أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ كَانُوا مِن قَبْلِهِمْ كَانُوا هُمْ أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ وَمَا كَانَ لَهُم مِّنَ اللَّهِ مِن وَاقٍ.
Kwani hawatembei katika ardhi wakaona jinsi ulivyokuwa mwisho waliokuwa kabla yao, au walikuwa wamewazidi hawa kwa nguvu na athari katika nchi? Na Mwenyezi Mungu aliwatia mkononi kwa sababu ya madhambi yao, na wala hapakuwa wa kuwalinda na Mwenyezi Mungu.
ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ كَانَتْ تَأْتِيهِمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَكَفَرُوا فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ إِنَّهُ قَوِيٌّ شَدِيدُ الْعِقَابِ.
Hayo ni kwa sababu walikuwa wanawajia mitume wao kwa hoja zilizo wazi, lakini wakawakataa. Ndipo Mwenyezi Mungu akawakamata. Bila shaka yeye ni mwenye nguvu, mkali wa kuadhibu.
وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُّبِينٍ
Na kwa yakini tulimtuma Musa pamoja na ishara zetu na uthibitisho ulio wazi
إِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ.
kumwendea Firauni na Hamana na Karun, wakasema, huyu ni mchawi mongo mkubwa.
فَلَمَّا جَاءَهُم بِالْحَقِّ مِنْ عِندِنَا قَالُوا اقْتُلُوا أَبْنَاءَ الَّذِينَ آمَنُوا مَعَهُ وَاسْتَحْيُوا نِسَاءَهُمْ وَمَا كَيْدُ الْكَافِرِينَ إِلَّا فِي ضَلَالٍ.
Basi alipowaletea haki inayotoka kwetu, walisema, waueni watoto wanaume wa wale waliomwamini na wawacheni hai wanawake wao. Na haviwi vitimbi vya makafiri ila katika upotovu.
وَقَالَ فِرْعَوْنُ ذَرُونِي أَقْتُلْ مُوسَى وَلْيَدْعُ رَبَّهُ إِنِّي أَخَافُ أَن يُبَدِّلَ دِينَكُمْ أَوْ أَن يُظْهِرَ فِي الْأَرْضِ الْفَسَادَ.
Na Firauni akasema, niachieni nimuue Musa, naye amwite Mola wake mlezi. Mimi nachelea asije kubadilishieni dini yenu au akatangaza uharibifu katika nchi.
وَقَالَ مُوسَى إِنِّي عُذْتُ بِرَبِّي وَرَبِّكُم مِّن كُلِّ مُتَكَبِّرٍ لَّا يُؤْمِنُ بِيَوْمِ الْحِسَابِ.
Na Musa akasema, mimi najikinga kwa Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi anilinde na kila mwenye jeuri asiyeamini siku ya hisabu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Kwani hao washirikina wamekaa kitako tu wala hawatembei katika ardhi wakaiona vipi ilikuwa hali ya mataifa yaliyokuwa kabla yao?
Walikuwa wana nguvu kuliko wao na walijenga zaidi kuliko hawa, nao Mwenyezi Mungu waliwangolea mbali kwa madhambi yao. Wala hawakuwa na mlinzi wa kuwalinda na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na adhabu hiyo iliwateremkia kwa sababu ilikuwa watume wao wakiwajia na dalili zilizo wazi, nao wakazikataa. Basi Mwenyezi Mungu akafanya haraka kuwapelekea adhabu ya kuwangoa. Hakika yeye ana nguvu kubwa mno na amefikiria ukomo katika kuadhibu. Ninaapa kuwa tulimtuma Musa na miujiza yetu na ushahidi wenye uthibitisho ulio wazi kumpelekea Firauni na Hamana na Karuni. Wakasema huyu ni mchawi, kwa hiyo anayodai kuwa ni miujiza. Na amepita mipaka kwa uongo katika madai yake kuwa yeye ni mtume aliyetoka kwa Mola wake mlezi. Musa alipowaletea haki kutoka kwetu, Firauni na wafuasi wake waliokuwa pamoja naye walisema, waueni watoto wa kiume wa hao walioamini pamoja naye na waachilieni wa hai binti zao. Na vitimbi vya makafiri haiwi ila kuondoka na kuangamia na kupotea. Na Firauni akasema, nachilieni ni muue Musa, naye na amwite huyo Mola wake mlezi amuokoe kwangu. Hakika mimi nahofia sije huyo akaigeuza dini yenu enyi watu wangu, au akaeneza fitna katika nchi. Na Musa akamwambia Firauni na watu wake, hakika mimi nimejilinda na mwenye kumiliki mambo yangu ambaye ndiye aliyenilea na ndiye mwenye kumiliki mambo yenu pia na mwenye kukuleni nyinyi kwa neema zake na hisani zake. Nimejilinda na kila anayejivuna na kutakabari asiyeamini siku ya hisabu.